Muislamu anapofanya jambo la ushirikina amefanya jambo baya sana, na ndio maana hata sheria ya Uislamu ikasema kwamba mwanamume anapokuwa amemwoa mwanamke akawa na tabia za ushirikina, huyu mwanamke anaachika moja kwa moja. Yaani kama ni talaka haitakiwi fumbe macho kwanza kumtafuta shekhe, oh shekhe, mke wangu kalikwenda hili, watafuta matatizo shekhe. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo kalikemea sana kwamba hawezi kumsamehe mtu anayefanya ushirikina, lakini anasamehe kinyume na hilo. Kwa huyu ni mtu wa kwanza. Kama una tabia hii ya kufanya ushirikina, usiku uliopita wewe katika uliosamehewa haumo, ulalamike, sijui ulie, ufanyeje, alimradi tabia hii wewe uko nayo, subiri mwakani inshallah, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa uhai, tabia hiyo uiache.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalamullah wa khayra al-hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza al-muttaqun. Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala inna lilmuttaqina mafaza. An Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha la yattali'u li'ibadihi laylata an-nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin aw mushahin. Wa 'an az-Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu anhu عن رسول الله صلى الله عليه وسلم دب إليكم الأمم من قبلكم البغضاء والحسد وهي الحالقة، لا أقول تحلق الشعر ولكن تحلق الدين، والذي نفسي بيده لا تؤمنوا حتى تحابوا. الحديث. أيها الناس, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, leo tuko mwezi 15 Shaaban, tumebakisha na wiki mbili tutakuwa tumeingia katika mwezi wa Ramadhani insha Allah. Kwa jambo la msingi la lazima ni kuomba afya, kadhalika pia na uzima, au kuomba uzima na afya, sababu unaweza kuwa mzima lakini afya ikawa haikuruhusu wewe kufunga. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyazungumza maneno hayo ya kumwomba Allah tabaraka wa taala ampe afya, kadhalika pia ampe na uzima.
Leo tutazungumzia hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ambayo ndio tumeanzana nayo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, anasema inna Allaha la yattali'u li'ibadihi laylatan nisfi min Sha'ban. Allah tabaraka wa taala huwa anawaangalia waja wake zinapokuwa zimebakia siku 15 kumalizika mwezi wa Shaaban. Maana Allah subhanahu wa ta'ala anawaangalia waja wake wote. Usiku uliomalizika kwa Kiarabu ndio huwa unaitwa usiku wa Ijumaa, kwa maana jana Alhamisi, huu usiku uliomalizika huu kwa Kiarabu ndio tunauita usiku wa Ijumaa. Ikifika magharibi ya leo pamoja na Isha, huu wanaita ni usiku wa Ijumaa mosi. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba inapofika nusu ya usiku wa Shaabani, nusu ya usiku wa Shaabani, Allah tabaraka wa taala huwa anachungulia waja wake wote, wa mashariki wa magharibi, kusini kaskazini, weupe weusi, kwa maana anawaangalia wote. Baada ya kuwaangalia anasema fayaghfiru li jami'i ibadihi, alafu Allah tabaraka wa taala anawasamehe waja wake wote katika usiku uliomalizika. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza hivyo, pamoja kwamba kunaweza kakawepo baadhi ya maelezo mengine kwamba ikifika usiku wa nusu ya Shaabani na kuendelea, kwamba Mola huwa anawaangalia waja wake wote halafu anawasamehe. Kwa hiyo pongezi na shukurani ziende kwa wale ambao Allah tabaraka wa taala kwamba kawasamehe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema isipokuwa watu wawili ndio hawaingii kwenye huu msamaha. Mtu wa kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema mushrik, kwamba ni mtu mwenye tabia za kufanya ushirikina. Ushirikina una hali mbili, kuna ushirikina mdogo alafu na ushirikina mkubwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza kwa ujumla kwamba anawasamehe waja wake wote isipokuwa watu hawa wawili. Mshirikina haingii kwenye msamaha huo. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana tabia za ushirikina, imma kwenda kwa waganga, wewe unahesabika ni mshirikina, au yule mfanyaji mwenyewe anahesabika pia ni mganga, ni mshirikina. Ushirikina, ndugu zangu Waislamu, una hali tofauti tofauti. Kuna ushirikina katika maneno, kuna ushirikina katika vitendo, kuna ushirikina katika kuitikadi. Kwa sababu kuna baadhi ya Waislamu aweza akafanya jambo lakini hajui kama ni jambo la kimakosa au ni jambo la ushirikina. Yamekuwa akisema mara kwa mara. Kwa mfano, tuna utaratibu mara nyingi mtu anapokuwa anatembea barabarani akijikwaa, Mungu na Mtume. Haya ni maneno ambayo tunasema mara kwa mara kwamba Mungu na Mtume. You know, kwa Kiarabu anaita wallahi wa rasuli, ndio tunasema hivyo, wallahi wa rasuli, na hasa yanapita sana kwenye ndimi za kina mama. Kwa huu ni ushirikina. Kadhalika pia kuna ushirikina tushawahi kuzungumza siku za nyuma, isipokuwa nawakumbusha, kuna ushirikina wa ndege. Kuna baadhi ya ndege katika mkoa wetu, bundi, albuma. Kuna baadhi ya ndege katika mkoa wetu anapotua kwenye nyumba ya mtu alafu akapiga ukelele, kuna watu wanasema huu ni mkosi. Nyie mnakifahamu kile kibundi kidogo ambacho kina sura ya kutisha. Kwa kama mtu alikuwa na safari au alikuwa na jambo ataka kulifanya, Ima alifanya, hiyo ndio kheri kwake, au ima aliache. Kwa hiyo huyu ambaye akaliacha huyu pia na yeye anaambiwa ni mshirikina. Lakini sasa katika ushirikina huu unakuwa unatofautiana. Kuna ule ushirikina ambao mtu akiufanya wewe waambiwa toa shahada. Hili linakubalika hivyo. Yaani ukiufanya hakuna namna aina yoyote, lazima uambiwe utamke shahada. Kwa kuna ushirikina ule ambao mtu akiufanya wewe unaambiwa toa kafara tu, kwa hiyo unakuwa umeziba. Hasa huu ushirikina wa mtu anapomwona ndege halafu yule ndege akapiga makelele, huyu mtu akaitikadi kwamba huyu ndege ana balaa, kwa kama kulikuwa kuna jambo basi yeye hawezi kulifanya tena, akaitakidi hivyo. Kafara ya huyu mtu anaambiwa wewe nenda, silikuelekea huku, awambia wewe nenda, ndio kafara yako hiyo. Kwa haina usumbufu, na wala hakuna mtu atakayekuja kukwambia kwamba sasa kwa sababu umefanya hili toa shahada, la. Lakini kuna ushirikina ambao ukiufanya wewe mwenyewe wajua hili ni jambo ambalo linamkera sana Mola wako. Kwa mfano, ushirikina wa kutambikia, ushirikina wa kwenda kutia nazi kwenye makaburi, ushirikina wa kumuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo baya sana kwa Muislamu, hili ni jambo baya sana kwa Mola wako. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa kulikazia hili akazungumza, akasema kwamba katika Qur'an akasema inna Allaha la yaghfir. Inna katika lugha ya Kiarabu ni zile herufi ambazo zinazosisitiza kwamba hakika Mola Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe. Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe mtu yeyote ambaye anayefanya ushirikina. Halafu akasema anasamehe kinyume na hivyo, wa yaghfiru ma duna dhalika, kwamba anasamehe kinyume na hivyo. Kwa hiyo mtu kuvaa hirizi akaitakidi kwamba hirizi inaleta riski, hirizi inamkinga na uchawi, hili ni jambo baya sana kwa Muislamu. Yaani kama ni jambo ambalo wewe umeudhiwa, lile unasema wallahi wabillahi watallahi mimi sitakusamehe, basi pia nawe utakiwa fahamu hivyo hivyo kwamba kufanya kitendo hicho Allah subhanahu wa ta'ala unamkasirisha mno. Allah subhanahu wa ta'ala unamkera sana, kwa sababu umepeleka sehemu ambayo si mahala pake. Tuna utaratibu sisi wa kuwavika watoto zetu mvuje kwenye mikono. Ukitembea katika miji yetu, hili ni jambo limezoeleka sana. Huyu kiumbe hana matatizo, shida ni kwa baba na mama. Haiwezekani eti wamlinda mtoto baada ya kuzaliwa. Uko tumboni alindwa na nani? Huko tumboni huko, kwa sababu kuna visa vitatu, dhulumat, visa vitatu ndio Qur'an inavyosema. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamuhifadhi, Allah subhanahu wa ta'ala kamlinda mpaka atoka, anapiga na ukelele kabisa. Baba mama, hakuna hata mmoja ambaye mshirika nalo zaidi ya kula kunywa peke yake. Hasa kashatoka tayari ndani ya tumbo la mama yake, wewe mfika mvuje, kuonyesha kwamba umefanya jambo baya sana ambalo wewe usipotubia kwa Mola wako ukafa katika hali hiyo, kama ni Muislamu hatukwambii kama unaingia motoni, lakini wewe una makazi mabaya sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe una mafikio mabaya sana mbele ya Mola subhanahu wa ta'ala, na adhabu inaanzia kaburini. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasisitiza, inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfir ma duna dhalika liman yasha'u, kuonyesha umefanya jambo baya sana, umefanya jambo ambalo hata kama wafanyiwa wewe, ndio hiyo ambayo nimekwambieni, wallahi wa billahi wa tallahi sitakusamehe kwa sababu umeudhi sana mwanadamu mwenzio. Yawaje Mola wako ambaye aliyekuumba, halafu wapeleka ibada kwa yule ambaye la yusminu wala yughni min ju'i. Nikupeni mfano mmoja. Siku moja kuna mtu mmoja, kulikuwa kuna kaburi. Sasa kuna baadhi ya makaburi ukiyatazama namna yalivyo yanazidi mpaka nyumba tunazolala kwa sababu ya uzuri.
Watu wamejengea kuitazama hili ni kaburi kweli au nyumba ya kulala watu. Kwa hiyo akajitokeza mtu mmoja akaenda kaiba mlango. Yule bwana alipokwenda kuiba mlango akakimbia nao. Wale watu wenye kaburi lao wakamkimbiza. Walivyomkimbiza wakamkamata. Walivyomkamata wakamuuliza, mbona wewe unaiba mlango? Yule bwana akasema, amenipa yule aliyelala pale. Yule marehemu yule aliyelala pale chini pale ndio kanipa huu mlango. Wale bwana akasema, amekupaje na kati yeye kalala pale? Na yeye akawauliza swali, hasa kama mnasema kwamba huyu ambaye alilala pale hawezi kunipa, kwa nini nyinyi mnamwomba afu mnaitakidi kwamba huyu kwamba anaweza kawaruzuku? Mifano ya kiakili ya kwamba kuonyesha Muislamu anapofanya jambo la ushirikina amefanya jambo baya sana. Na ndio maana hata sheria ya Uislamu ikasema kwamba mwanamume anapokuwa amemwoa mwanamke akawa na tabia za ushirikina, huyu mwanamke anaachika moja kwa moja. Yaani kama ni talaka haitakiwi fumbe macho kwanza kumtafuta shekhe, oh shekhe, mke wangu kalikuwa na hili, watafuta matatizo shekhe. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala jambo hilo kalikemea sana kwamba hawezi kumsamehe mtu anayefanya ushirikina, lakini anasamehe kinyume na hilo. Kwa huyu ni mtu wa kwanza. Kama una tabia hii ya kufanya ushirikina, usiku uliopita wewe katika uliosamehewa haumo. Ulalamike, sijui ulie, ufanyeje, alimradi tabia hii wewe uko nayo, subiri mwakani inshallah, kama Allah subhanahu wa ta'ala atakupa uhai, tabia hiyo uiache. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtu wa kwanza ni huyo almushrik, wa pili mushahinun. Mushahinu ayuha almuslimun ni mtu yule ambaye ana magomvi yasiyoisha. Yaani kuna mtu ambaye yeye haongei na kaka yake, haongei na mama yake, haongei na baba yake, yani yeye aishie kama yeye tu. Ukiuliza sababu zisababisha wagombane ni zipi, wamemgombea marehemu. Huyu anasema tusome talakini, huyu anasema tunasoma, huyu anasema hamna hitima, huyu anasema tunasoma. Kwa hawa wana ndugu wamegombana kwa mtu wa kwao mwenyewe, yafikia mahala mpaka watengana, huyu apita na yule anapita. Wa kwanza. Wa pili ni yule mtu ambaye yeye mkigombana leo ugomvi wake hauishi, kila siku. Yaani mnagombana leo lakini ugomvi unaendelea ala sabili daimuma, miaka yote daima. Mtu wa sampuli ya pili hiyo. Kwa wa kwanza ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema haingii kwenye msamaha huu ni huyu mshirikina. Wa pili mushahin, mtu anayegombana magomvi yasiyoisha, kagombana na ndugu yake, kagombana na Muislamu mwenzake, Muislamu mwenzake apita na yeye apita, wewe nenda tu bwana, bwana wewe ndio unanipa riziki bwana, wewe una nini, wewe una nini. Ukiangalia sababu sababisha wagombane, kuna ambao wamegombana kwenye umalaya, kuna ambao wamegombania wateja, kuna ambao sio wamegombania, sababu ambazo hazina msingi hata kidini. Rekebisha tabia yako. Kama hizi tabia mbili wewe uko nazo, umepata hasara katika usiku uliopita. Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, tunamalizia kwa kusema katika hadithi ya pili ambayo kaipokea Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, dabba ilaykumul umam man kana qablakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawapa taarifa masahaba radhiyallahu anhu kwamba yameenea maradhi kwenu nyinyi, tabia mbovu mbovu ya wale ambao waliokuwa kabla yenu, na nyinyi msipojitahadhari na tabia hizo basi mtakuwa kama wale waliotangulia. Akasema moja, albaghdha; pili, alhiqdu. Akasema wa hiya alhaliqa, walakin la aqulu tahliqu ash-sha'ra walakin tahliqu ad-dina. Haya maradhi ambayo yameenea kwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, na maradhi hayo pia na nyie pia nitakuwapata maradhi ya kitabia mbaya. Akasema jambo la kwanza ni hasad, kumfanyia uhasidi Muislamu mwenzio, kumfanyia uhasidi mtu ambaye Ukitazama uhasidi wenyewe umetokea wapi haueleweki. Halafu Mtume pia akasema walbaghdha, kuchukiana. Wewe mbona mchukia huyu? Yaani kuna watu ambao unaweza kumuuliza mbona unamchukia Abdallah wewe? Sasa mimi sijui kwa nini namchukia. Lakini huyu apita na huyu apita. Muislamu huyu hakuna cha salamu wala hakuna cha shikamo. Ashe mmegombana? Mimi sijui. Mimi nimeona tu yeye anapita na mimi nikapita tu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema albaghdha, chuki, kuwachukia watu na walivyo navyo, kuwafanyia husuda watu neema ambazo wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kazi yako ni kuwahusudu tu. Bora ziondoke pesa zake, maana anajidai sana huyu. Ukishaona kuna mtu ana kagari tu anapita anapita, sasa hivi amekuwa tusalimii. Wakisikia anaumwa, bora taafa tu. Sababu tokea amepata gari hapa anatusumbua mjini sisi hapa. Shehe, sina wewe uombe Mungu akupe. Hivi ni vitu vinapatikana shekhe. Au mwambie ametoka mbinguni kwamba haiwezekani? Alijawabu la. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba radhiyallahu anhum, akasema kwamba albaghdha walhasad, watu kuchukiana na kufanyana husuda. Alafu akasema wa hiya alhaliqa, haya maradhi haya ni maradhi ambayo yanaonyoa, kama vile unaona mbaranga ikiwa kwenye kichwa nywele hazioti. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawafananishia na maradhi hayo kwamba wa hiya alhaliqa, ni maradhi ambayo yanatoa nywele, maradhi ambayo yanakufanya vifundo. Sheikh, utakufa na vifundo vyako kwa sababu ya kuwachukia Waislamu wenzako. Lakini akasema la aqulu tahliqu sha'ra, mimi nasema kwamba si kwamba haya maradhi kwamba yanatoa nywele, la, walakin tahliqu dina, lakini maradhi haya yanaharibu dini, yanaharibu dini yako. Halafu akawapa na ufafanuzi kabisa na akawaelezea akasema ala unabbiukum, nyuma inaanzana walladhi nafsi biyadihi la tu'minu hatta tahabu, na mwapa yule ambaye nafsi yangu ipo kwake kwenye mikono yake, hamwezi kuamini mpaka mpendane. Hadithi inafahamika. Akaeleza kule mwisho akasemaje? Afshu salama bainakum, haya ambao tumetoka kuyasema sasa kwamba sambaneni, sambazeni salamu nyie kwa nyie, salamu alaykum, salamu alaykum. Ukipita huku, ukitoka, ukirudi, muislamu mwenzako unasalimia tu. Haya yanaleta mapenzi kati yenu. Lakini hii tabia ya kupita na yeye anapita, huyu anapita na yeye anapita, mbona hamsemezani shekhe? Tumegombana tu. Mmegombania nini? Inawezekana vimada. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wale ambao usiku uliopita na wao wamesamehewa, na kama hatumo basi tujitahidi tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya na uzima mwakani. Vichuki, fundo, kuwachukia Waislamu wenzie bila sababu, sijui ushirikina tusiwe nao, itakuwa ndio sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutusamehe. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Allahumma ya Allah, wasamehe watawala, waweze kuwapa wapambe wazuri na uweze kuwaonesha haki. Sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.